Leo nilikuwa nataka tuangalie kitu ambacho watu wengi wamerequest kwamba kimekuwa kikichanganya, ambao ni terminology mbalimbali za forex. Kama unavyoweza kujua kwamba forex ina terminology nyingi nyingi. Kwa hiyo basi bila kupoteza muda ningependa kupitia terminology ambayo ni chache. Basically ningependa kuongelea terminology moja kwa leo, then session nyingine tutaendelea kuongelea hizo terminology nyingine. Kwa hiyo basi term ambayo nilikuwa nataka kuongelea leo ni kuhusu swala la term. Kama ushawahi kusikia mtu anaongelea swala la pip. Pip ni nini au pips ni nini? Kwa hiyo basi hicho kitu ndio leo nilikuwa nataka tukikave tukiangalia, lakini kabla hatujaongelea pip, ningependa kwanza turudi nyuma kidogo kwenye chimbuko la hiyo pip. Kwa hiyo siwezi nikaanzia kwamba kuelezea pip ni nini kabla hatujajua kwamba inatoka wapi, hilo neno limetoka wapi. Kwa hiyo basi nikurudishe nyuma mpaka kwenye kitu kinaitwa exchange rate. Kama unavyojua kwamba exchange rate ndio kitu ambacho kinatusababisha sisi to exist kwenye forex, nikiwa na maana kwamba tunapata faida kutokana na hichi kitu kinaitwa kwamba exchange rate, mabadiliko ya exchange rate. Kwanza exchange rate yenyewe ni nini? Ni moja kati ya term ambayo ipo kwenye forex. Hii inamaanisha kwamba ni ile rate ambayo inatumika kubadilisha fedha nchi moja kwenda kwenye fedha nchi nyingine. Ama kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba ni ile rate ambayo inatumiwa kupima thamani ya hela za nchi mbili tofauti. Kwamba wewe nikupe mfano, labda una dola, mimi na hela ya Kitanzania, kwamba ile dola ina thamani kiasi gani kwa hela za Kitanzania, au hela ya Kitanzania ina thamani kiasi gani ukilinganisha na dola. Kwa hivyo basi kunakuwa na rate ambayo ina compare kwamba nikupe hela ya Kitanzania kiasi gani ili unipe dola kiasi gani. Kwa hivyo basi ile rate inayotumika kubadilisha fedha hiyo moja kwenda kwenye fedha ya nyingine ndio tunaita exchange rate. Kwa hiyo basi exchange rate is a rate at which one currency is exchanged for another. It also means the rate that buyers pay in order to exchange their currency for a different currency. Kama hapo nilivyotoka kuelezea. Exchange rate reflects the condition of one country's economy compared to the other country's economy. Nikiwa na maana kwamba kama umeshikilia mfano hela ya nchi fulani, ni moja kwa moja kwamba umeshikilia uchumi wa hiyo nchi. Mfano kama umenunua mfano dola, kwa hiyo unamiliki dola. Marekani ambao ndo dola ndo fedha yao, ikiporomoka kiuchumi, hata wewe fedha yako pia itakuwa haina thamani. Ama uchumi wao ukiwa strong, fedha yako pia itakuwa iko strong. Kwa moja kwa moja fedha yako ina mahusiano makubwa sana na uchumi wa ile nchi. Sasa umeshikilia uchumi wa ile nchi. Ndio hiyo statement inachokimaanisha hapo. This rate change over time due to force of demand and supply as market participant constantly buy and sell currencies. Kwa hivyo basi hii exchange rate kwa nini inabadilika? Kwa nini leo niende kubadilisha dola niambiwe ni 2260, alafu kesho niende niambiwe 2270? Hii inasababishwa na demand na supply ya currency husika. Kwa mfano kukiwa na uhitaji, kwa mfano hapa Tanzania tunahitaji sana labda kuna uhitaji wa dola kwamba haipatikani, inamaanisha dola itakuwa itapanda thamani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapo supply ya dola nchini imepungua kiasi kwamba tuna uhitaji wa dola lakini hatuwezi kuzipata, hivyo moja kwa moja zitapanda thamani. Na kwenye upande wa demand kwamba tukiwa tunahitaji sana dola, yani kwamba kuna watu wengi wanahitaji dola, inamaanisha kwamba demand imekuwa kubwa, kwa moja kwa moja lazima itapanda thamani ukilinganisha na hela nchini kwetu. Kwa hiyo basi hii exchange rate mabadiliko yake yanasababishwa pamoja na demand na supply ya hiyo fedha. When there is high demand of a particular currency, it causes an increase in exchange rate on that particular currency, and the opposite is true. Nadhani hiyo nimeshaelezea, sihitaji kurudia sana. And when there is a high supply, ni sawa sawa na kinyume cha hii hapo, ina cause lower exchange rate and that currency, exchange rate on that currency, and vice versa is true. Kwa example ya exchange rates unaweza kuona kunakuwa na unaweza ukakuta kibao kama hiki. Ukienda kama Build Change, kama ushawahi kutembelea, lazima utakuta kwamba kibao chao kinakuwa na rate kama hizi. Hizi ndio mfano wa exchange rate. Hii ya huku unayoiona kushoto huwa inaitwa bid price.
Bid price. Tutaangalia hiyo pia ni term ya forex, tutakuja kuiangalia kiundani zaidi ina maana gani, lakini kwa Kiswahili inamaanisha kwamba buying price, na hii ya huku inaitwa ask price. Tutakuja kuangalia baadaye kiundani zaidi kuhusu ask price, lakini kwa Kiswahili ni selling price. Sasa hichi kibao unachokiona hapa inamaanisha ni cha broker, sio kwamba cha kwako. Kwa hiyo unapoandikiwa kwa mfano kama hapa umeandikiwa bid price, inamaanisha yeye ndio broker ananunua ama huyo dealer ananunua kwa kiasi hiki, kwamba ukienda unauza currency fulani, yeye anainunua kwa kiasi hichi hapa, kwa rate hii. Kwa hivyo basi inamaanisha currency unaenda kuinunua, kama wewe unaenda kuuza, basi yeye atanunua kwa hii hapa, na hii huku ni yeye anayotumia kuuza. Kwa hivyo basi kama wewe unaenda kununua, basi utanunua kwa bei hii ya huku ya upande wa kulia. Ndio maana unaweza kuona kwamba hizi bei za upande wa kulia, hii rate ya upande wa kulia ni kubwa kushinda rate hii ya upande wa kushoto. Inamaanisha yeye ananunua kwa bei ndogo, anaenda kuuza kwa bei kubwa. Kwa hiyo hapa ananunua kwa bei ndogo, mfano hapa kwenye hii USD CAD inamaanisha ananunua mfano hiyo USD kwa bei ndogo, ambao hapa point 35 huku mwisho anakuja kuuza kwa 38, inamaanisha amepata faida. Ile tofauti yake hapa ndio faida, na tofauti hii kwa in forex term tunaita kwamba ni spread. Pia tutaangalia ni term ya forex, tutakuja kuiangalia mbele probably kwenye sessions zinazokuja tukiwa tunasoma bid price na ask price na jinsi gani broker hapo anakuwa ananufaika. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye mgawanyiko wa hiyo exchange rate. Lazima tuisome kiundani kwa sababu hiyo exchange rate ndio inayosababisha sisi tupate faida. Unaponunua let's say katika hii price alafu baadaye ikapanda ukauza, ndipo unapata faida yako. Kwa hiyo lazima uielewe kiundani hii exchange rate, na kwa sababu faida yako yote inakuwa inatokea hapo. Sasa an exchange rate is simply the ratio of one currency valued against another currency. For example, the euro USD exchange rate indicate how many euro can purchase $1 or how many dollar you need to buy 1 euro. Kwa hivyo basi mfano, ngoja tuangalie mfano hapa ndo tutaelewa vizuri. Mfano umeambiwa kwamba euro USD hii hapa ndo pair sawa sawa na 1.1625. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba euro ni base currency and USD is the counter currency. Hichi ni kitu ambacho nilikuwa bado sijaelezea kwamba katika hiyo exchange rate au katika currency ambayo anyway nadhani tulisoma kipindi cha nyuma, kwa wale ambao sasa hawakuwa labda kwenye hiyo session, ukikuta kwa mfano currency imekuwa listed, imekuwa quoted kwa namna hii kwamba Euro USD sawa sawa na 1.1625. Kwenye hii currency pair, hii currency iliyokuwa listed hapa ya kwanza kuwa listed inamaanisha kwamba ni base currency, na hii huku ya upande wa kulia ni counter currency, ikiwa na maana kwamba value ya base currency always iko sawa sawa na moja, alafu value ya counter currency au quote currency ndio hii hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hapa 1 euro nikitaka kupata euro moja natakiwa nitoe USD 1.16205, ama na nikitoa USD 1.16205 nitapata euro moja. Ndio maana hivi kuwa imekuwa listed. Kwa value ya base currency ambayo ni ile currency ya kwanza kuwa listed huwa ni moja. Kwa hiyo basi kwa mfano huu inamaanisha kwamba euro is the base currency and USD is the counter currency. The value of euro is equal to 1 kama nilivyoelezea, euro ni base currency na value ya base currency always equal to 1. And the value of USD against euro is 1.16205 ambayo ndio hii hapa. Sasa this indicates that 1.16205 unit of USD is required to purchase 1 unit of euro. Kwa ni kinyume cha hiyo kitu ambayo nilikuwa naelezea hapo kwamba nikitoa euro moja nitapata dola hizi, au nikitoa dola hizi nitapata euro moja. Kwa hiyo ni kama vice versa. Sasa tuangalie breakdown ya hiyo exchange rate kwamba tumesema 1 euro is equal to 1.16205. Kwa hiyo tumesema euro moja ni sawasawa na USD 1.16205. Sasa inabidi tuiangalie hii, kwa nini ina point hivi au hizi point zinamaanisha nini? Hii ina maana kwamba 1 euro is equal to $1 na senti 16 pamoja na pip na pipette ama micro pip 5. Kwa hivyo basi hii ndio unakuwa mgawanyiko wa exchange rate, kwamba euro moja ni sawasawa, kupata euro moja natakiwa nitoe dola 1 senti 16 pips 20 na micro pip 5. Kwa hivyo basi unapoongelea pip unaongelea kipande kidogo sana cha kwenye exchange rate. Kwa mfano ingekuwa ni hela ya Tanzania tungesema dola moja, kuipata dola moja inatakiwa tutoe shilingi 2250. Mfano ndo rate ya sasa hivi 2250 na senti 20. Labda tungekuwa na hela ndogo nyingine, let's say labda kama ni zamani kulikuwa na hela inaitwa sumni, ingekuwa yani ni ile hela ndogo sana ndogo sana, ile ya mwisho ndio unasema kwamba okay, ndo mgawanyiko huu wa exchange rate ulivyo, kwamba dola moja senti 16 pips 20 na micro pip 5 au pipette 5. Kwa hiyo basi pip tunachokiongelea ndio hii term niliokuwa nataka niongelee. Hizi nyingine zote ni term ambayo tunaifahamu. Siwezi nikaongelea dola, dola ni term ambayo tunaifahamu. Siwezi nikaongelea senti, senti tunazifahamu. Pip ndio kitu ambacho tunatakiwa kuongelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabadiliko yanatokea kwenye pip. Hayawezi yakatokea kwamba ukakuta leo euro moja inauzwa dola 1.16 uikute kesho euro moja sasa na dola 2. Hii ni sawasawa useme kwamba dola moja ni sawa sana na shilingi za Tanzania 2250, alafu uamke kesho ukute 2100, ukute labda 3000. Ni kitu ambacho hakuna badiliko kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea kwenye zile namba za mwisho kabisa, zile namba ndogo sana. Yaani ni mabadiliko madogo sana yanayotokea kwenye exchange rate. Mfano hapa unaweza ukaamka ukasema okay, dola moja sasa na shilingi 2250, lakini kesho ikawa 2255. Kwa hiyo imetoka tu 50 kaenda 55. Kiasi kwamba ni badiliko dogo sana. Sasa ndio hilo badiliko dogo in terms ya forex inabadilika hizi pips, haibadiliki senti wala haibadiliki. Hizi zitakuja kubadilika in case kwamba imetokea market imemove kwa na ni very rare, imemove kwa kiasi kikubwa sana na ni very rare, na hapo nakuta labda kuna factor ambayo imesababisha hicho kitu, lakini kwa normal condition haiwezi ka move kwa kiasi hicho. Kwa hiyo basi tutaangalia pip, tutakuja kuangalia na micro pip.